Rashid anakwenda kurevive ama kufufua career yake, kwa sababu kama anashinda leo anakuwa ameifufua career yake maana baada ya kupoteza mkanda wake kwenye fight iliyopita.
And now making his way to the ring is none other than our professional referee for the bout. This is none other than John Chago.
Haya, referee huyo ambaye ndio mwamuzi wa mchezo huu.
A big hand for him. Our judges for the fight. Judge number one is none other than Ishmael Koali. Judge number two is Irene Semakula. Judge number three is Chaurembo Palasa. And now, the moment that we'll be waiting for all night long has now come. It is time for the African Boxing Union Super Bantam title, which will be of 12 rounds. And without any further ado, introducing to the blue corner, here he is, making his way all the way from South Africa, Bongani Mahlangu. Making his way from Mbeya City to Dar es Salaam, our very own young man, the jab provider, the jab cutter, here is in the red corner, Tony Rashid.
26 Life Zombie.
Now making his way to the ring is none other than Tony Rashid, aka AK-47 Badabele, our own Tanzanian from Mbeya region, Green City, and he fights orthodox style. He has 17 bouts under his name. He has 13 wins. He has 10 wins coming by the way of knockout. He has 2 draws, and he has only lost 2 fights. And now, making his way from Gauteng province, South Africa, the son from Boipatong, here is coming to the blue corner, Bongani Mahlangu. Bongani Mahlangu has made his way to the ring. You can call him Dancing Shoes. You can call him a Wonder Boy. You can call him the Older Lion. But don't you forget, he has 31 bouts. He has 23 wins. He has 11 wins coming by the way of knockout. He has never drawn and he has only lost 8 fights. And now, I would like to ask everyone who is in Ubungo Plaza to stand up for the national anthems of South Africa and Tanzania. The national anthem for Tanzania. Thank you. Right after that, The referee will call the two boxers at the center of the ring, talk to them, and that will be the commencement of our bout tonight. Remember, this is for the African Boxing Union Super Bantam title, and the bout is of 12 rounds.
I want you to listen to my orders. If I order you to break, you break. I order you to stop, you stop. Unnecessary falls are not allowed. I can warn you if I see it was accidental, but if it was intentional, I will deduct 1 mark. All the best.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Hatimaye
Round one.
ule muda ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu umefika. Bongani Mahlangu kimwangalia leo, moja kati ya kitu ambacho kimebadilika ni pamoja na ile rasta zake akizifunga kwa usahihi ili zisitoke, kwa sababu mchezo wa mwisho utakumbuka.
Round one.
Na ameanza kama ilivyo kawaida, kasi akitumia jab yake ambayo mara nyingi anapiga zile jab jab. Hapa Mfaume ni naye, lakini vile vile Aidan Mlimila, karibu sana, uenjoy, ufurahi. Ni siku nzito ya kisasi. Je, ni Tony Rashid ama ni profesa? Kwa profesa kulipa kisasi kwa sababu alisubiri mpaka raundi ya mwisho kabisa. Kwa leo labda atajiuliza kwa namna nyingine. Kwa Tony Rashid ni kurejesha mkanda wa Abu ambao yeye alinyang'anywa akiwa hapa hapa kwenye ardhi ya nyumbani. Karibu tufurahie. Kama unavyoona Bongani Mahlangu ameanza kwa kushambulia zaidi, huku Tony akihakikisha kwamba gadi yake inakuwa sawa sawa. Ni usiku wa kipekee kabisa. Mfaume kwa sekunde hizi toka raundi ya kwanza ianze, nini ambacho umekibaini kwa mabondia wote wawili?
Kwanza kabisa hiki ndio kilichotuleta mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi tupo hapa na Watanzania wengi hapo kwenye televisheni wakifuatilia kupitia Azam TV. Bongani Mahlangu ni southpaw, ametanguliza mguu wa kulia mbele, na Tony Rashid pia vile vile ni southpaw, ametanguliza mguu wa kulia mbele. Nimeona maboksa wote wametulia, wako na psychology nzuri, na pia vile vile nikimwangalia Tony Rashid hata kama akipigwa jabu usoni haifiki, lakini anaweka gari na macho afumbi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba amefanya maandalizi ya kutosha. Ni mchezo mzuri, na raundi ya kwanza kitu tunaona kabisa kwamba wote wamejiandaa vizuri.
Kitu cha tofauti kwa upande wa Tony Rashid leo nikwambie tu pia kwenye kona yake yupo Hassan Mwakinyo. Aidan Mlimila, hii ina maana gani? Bondia nambari 1 wa Afrika na Tanzania, Hassan Mwakinyo.
Well, always bondia anapopoteza fights, moja kati ya vitu ambavyo au ama reactions ambazo huwa unatarajia ni either kupunguza mtu kwenye kona yake ama kuongeza mtu mwingine ambaye atakuja kuongeza maarifa. Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye tayari ana experience ya kupigana fights kama hizi, so presence yake kwenye kona ya Tony itakuwa na maana kubwa sana
Oh, Tony
Safi.
katika kumwongoza bondia.
Rashid, Bongani Mahlangu amekutana nayo ile na ikamnyong'onyesha, tena ameipiga kwenye tumbo.
Yeah. Safi, amepiga body punch nzuri kabisa, na nilichokiona leo au kwa muda huu kupitia raundi hii ya kwanza, Bongani amekuwa anaona nikikimbia huyu amenitrain, kwa hiyo ngoja nibadilike nije tofauti, kama alifikiri nitarudi kwa kukimbia kama mwanzo, hebu Bongani angalie.
Yes.
Lakini sijajua labda kwa raundi ya kwanza, labda tuone ya pili atafunguka kukimbia, lakini hata kama akikimbia tuone atakuwa tayari ameshalifanyia kazi.
Bongani kwenye Tony Rashid ameamua kutulia na watu wanashangilia kwa kile ambacho anakionyesha.
Safi. Yeah, right nzuri.
Bongani mchezo wake ni ule ule. Moja, anaangalia kupumzika kwa kumkumbatia Tony Rashid, lakini kwa kiasi kikubwa Tony Rashid hata adaika na hizo kelele za mashabiki zaidi zaidi ya kuhitajika pambane Aidan.
Well, ukiangalia Tony ni kama ameanza slow kidogo, na always Tony ni slow starter, huwa anaanza taratibu na anachanganya kadiri ambavyo fight inakwenda mbele. Mpaka sasa Bongani jabu yake imekuwa busy muda mwingi ikijaribu kumweka mbali Tony Rashid kwa sababu anajua Tony ni hatari sana kama akimruhusu aingie ndani na kubadilishana ngumi.
Safi.
So mpaka sasa unaona game plan ya Bongani ni kuhakikisha muda wote anacheza nyuma ya jabu yake akimsogeza Tony kwenda mbali, asimruhusu kuingia ndani.
Yes, ukiangalia Tony Rashid kwa kiasi kikubwa hajapoteza ile concentration toka ameanza akishambulia kiasi, lakini vile vile Bongani kama ulitegemea kwenye raundi hii atakimbia, ndo kwanza amekaa anaijaribu bode.
Safi.
Na moja kati ya kitu ambacho Bongani Mahlangu anacho, endapo ukifanya kosa kidogo tu, basi ana uwezo wa kuendeleza au kufuatilia zile punch ambayo ishakuletea madhara toka mara ya kwanza.
Ameteleza, yeah.
Yes, ni bondia ambaye ni mzuri kwenye kufanya follow up ya punches zake, yani akikukamata huwa ni rahisi kufanya follow up ya kuja na punch nyingine ambayo pengine inaweza ikakumaliza. Lakini pia Bongani ni counter puncher mzuri sana.
Time.
So Tony lazima awe makini, atulie, awe na reactions nzuri kwenye namna ambavyo atakuwa anafungua mikono yake, kwa sababu leo hii anapigana dhidi ya bondia ambaye ni counter puncher mzuri sana.
The water to dry.
Na so far nimependa utulivu wa Tony Rashid, amekuwa mtulivu sana kwa raundi ya kwanza.
Na kitu ambacho Mfaume ambacho Tony Rashid bila shaka anacho akilini kwake kujua kwamba huyu ni miongoni mwa bondia ambao ni wavumilivu wa ngumi.
Yes.
Anaweza kudanganya kwamba ngumi imefika imemfikia, lakini hatakata tamaa. Ni mpaka sasa ni bondia ambaye anapambana akiwa bado hajapoteza mchezo wowote ule kwa KO kwa upande wake.
Tukiangalia pambano lile la mara kwanza, Tony Rashid alikuwa apigi 1-2 straight, lakini hapa tumeona mabadiliko ya hali ya juu, amepiga 1-2 na right imeenda moja kwa moja imenasa. Kwa hiyo kama atarudia mara mbili mara tatu, inaonekana kwamba huyu South Africa anakubali right.
Haya, raundi ya kwanza hiyo na tathmini, bila shaka unaendelea kufurahia ukiwa unaangalia kupitia Azam Sports 3. Pambano zito, ni kisasi ndio kinahitajika hapa. Ni kwa namna gani hasa? Je, ni kwa kijana AK47 Tony Rashid ama Wonderboy Professor Bongani Mahlangu?
2, 1.
Ikiwa raundi ya kwanza inaenda vizuri, jaribu kupiga kurusha mikono mfululizo
Na Tony Rashid yuko makini muda wote, gadi juu, yani anaonyesha kwamba leo amekuja kufanya kazi. Na ndio maana hata akishambuliwa mkono na kuwa ushuki, yupo na tahadhari hali ya juu, hajamdharau. Yeah.
Tony Rashid kwa kiasi kikubwa mpaka sasa unaona ni kwa namna gani hasa kamuheshimu Bongani na anaamini kwamba si rahisi kwa Bongani.
Safi.
Oh!
Gadi nzuri, hamna kitu.
Gadi nzuri, na hii ni moja kati ya uhatari wa Bongani Mahlangu.
Yeah.
Aidan.
Yes, ni bondia ambaye ana ngumi za hatari sana, especially ngumi ambazo zinatoka kwenye mkono wake wa kulia. Unajua Bongani ni southpaw, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya power punches zake nyingi zinatokea mkono wake wa kulia. Tafsiri yake ni kwamba huyu ni southpaw, lakini inawezekana
Right nzuri.
Tony Rashid anarusha makonde, lakini wakati huo anaacha sura yake, na hii ndio advantage ambayo anampa Bongani Mahlangu kwa
Gadi weka gadi nzuri.
naam.
kiasi kikubwa.
Ya piga, piga nikupige, hata kama gadi kwa kashuka, sawa, Bongani Mahlangu amempiga Tony, Tony amejibu mashambulizi, lakini ilikuwa ni hatari kwa sababu Tony alikuwa tayari ameshashusha gadi, lakini amerudi na amekaa hapo, yuko na mchezo na bado psychology iko vizuri.
Yes, Tony Rashid pamoja na kurusha combination nzuri sana za kumshambulia Bongani Mahlangu, lakini kwa kiasi kikubwa Bongani ni mjanja huyu kwenye ring, pengine kutokana na uzoefu wake. Ana miaka 43, anatimiza mwaka huu miaka 43.
Ya.
Of course experience ni kitu muhimu kwenye boxing, lakini pia Bongani ni bondia ambaye ana boxing IQ kubwa sana, akili yake ya ulingo ni kubwa, so lazima Tony awe mtulivu, awe makini sana kwenye kudefend counter punches za Bongani ambayo always amekuwa hatari kwenye kuattack ule muda ambao mpinzani wake anakunjua mikono yake, anatoa gadi.
Pambano kali, pambano la kipekee, raundi ya pili, watu wanapiga, wanasisimka, watu wanapiga kelele kwa kile ambacho kinaonekana.
Huyu safi safi, safi.
Piga ni kupige.
Safi. Ya, nilichokiona kwamba ujue amekuja na mfumo mwingine tofauti kabisa Bongani Mahlangu. Ingekuwa ile raundi ya pili tayari ameshaanza kukimbia kimbia, na Tony usikute kwamba ametrain huyu akikimbia ni mkatie ringi kulia, huyu akikimbia ni mkatie ringi kushoto. Kwa hiyo ndo maana huyu Bongani amejua kabisa sasa hivi nikija nakuja nabadilika, ni bondia mzoefu. Kwa hiyo Tony Rashid anatakiwa awe makini na umakini wale juu, kwa sababu bondia sasa hivi anataka kupigana. Ndio maana kwa muda mwingi anakuwa mtu wa kusimama na anakuwa mtu wa kufuata. Kwa hiyo amekuja amebadilika. Kwa hiyo Tony Rashid awe na tahadhari muda wote.
Bongani bila shaka yoyote kwa kile ambacho anataka kuthibitisha kwa Tony Rashid, kumwambia mimi ni brother, lakini Tony Rashid anamwambia sawa, hii naamini kabisa mimi ninakumudu, naacha tupigane sasa. Tony Rashid anaonekana kutopoteza uelekeo wake. Raundi ya pili ikikamilika, kumbuka ni raundi 12 na ni raundi ya pili. Ni kitu gani hasa ambacho umekiona Mfaume?
Mimi nilichokiona kona ya Tony Rashid, wawe makini, wawe makini na wamweke kwanza bondia sawa kisaikolojia. Isije ikawa wamekuja hapa kwa lengo la kumkatia ring kwamba huyu bwana anakimbia sana, mkatie kulia, mkatie kushoto, lakini Bongani Mahlangu amekuja kivingine. Kwa hiyo inatakiwa masekandi wake na kocha wake Amoma amweke sawa kwamba amekuja na mfumo huu, basi tucheze naye hivi, tucheze naye hivi.
Naam.
Akiamua kukimbia tutaendelea kile tulichomwandalia. Kwa hiyo sasa hivi awe makini.
Kuna ngumi ambazo zimerudishiana sana pale, unasema kwamba wamebadilishana Punches kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangalia Bongani alikuwa miguu yake iko imara. Tony ni kama alikuwa bado miguu yake kama anatetereka hivi.
Of course walijaribu kubadilishana ngumi, lakini bado unaona Bongani amekuwa ni bondia ambaye ana timing nzuri sana, ni mzuri kwenye kumtime mpinzani wake. Unapotoa gadi yako amekuwa mzuri kwenye kuingia na kufanya counter punching. So lazima Tony leo hii awe makini wakati anatoa gadi, lazima awe ana react, anarudi kwa haraka kwenye gadi yake, kwa sababu anapigana dhidi ya bondia ambaye ni counter punch hatari sana. So lazima awe ana retreat kwa haraka na kurejea kwenye gadi yake.
Tony Rashid kwenye round ya tatu na Bongani Mahlangu, bado mchezo hujabadilika sana, wote wakicheza mchezo ule ule wa kuvutia kuanzia raundi ya kwanza, ya pili mpaka sasa ikiwa ni raundi ya tatu. Kwa pamoja Bongani, aha, uppercut moja ambayo ni moja kati nafikiri ya ngumi ambayo Bongani Mahlangu anaitegemea sana, endapo akicheza na kidevu chako au akikupiga cross punch au hook, ana ngumi nzito.
Ya, ni kweli ana ngumi nzito, na ukiangalia ngumi zake hizo nzito ni kutokea mkono wake wa mbele, lead hand, ambao ndio huwa anatumia kwa jab. So ni bondia ambaye pengine anaonekana kuwa sio southpaw wa asili, alitrain kuwa southpaw, na ndio maana mkono wake kulia ndio mkono wenye nguvu zaidi kuliko left yake.
Haya, haya, kisasi ndio kinachotafutwa hapa. Bongani Mahlangu, Tony Rashid.
Safi. Safi sana Tony, bobbing nzuri ameteleza.
Tony Rashid
Bobbing nzuri sana Tony.
alimsoma vizuri baada ya kurusha, naye akasema ha, nimeikwepa lakini chukua hii. Jab nzuri kwa Tony ambaye amemkuta Bongani, na Bongani anaendelea, ni kama anaongea maneno hivi, kama ukimwona kama anajaribu kumwambia njoo njoo njoo,
Huyu bondia huyu mbaya sana. Yaani tulivyomtarajia atakuja vile, kaja kivingine kabisa. Kwa hiyo hapa Tony yuko na wakati mgumu, lakini naamini kocha wake Amoma ni kocha mzoefu, atamweka sawa kisaikolojia, na naamini pia ametrain vizuri, kikubwa gadi yake iko vizuri, sina pressure.
mpaka raundi ya tatu. Profesa, no kukimbia, tunapambana.
Yes, nafikiri anachojaribu kufanya Bongani pengine ni kujaribu kuscore points mwanzoni ili baada ya hapo sasa aanze kutembea kumweka mbali Tony, lakini so far ni kama anacheza kwenye range ambayo Tony anakuwa haiko mbali sana. So kama ikiendelea kuwa hivi na Tony akiendeleza akiongeza utulivu kwenye hii fight na kudefend hiyo jab ya Bongani ambayo ni very stiff, nadhani bado pengine ana nafasi kubwa ya kufanya kitu, kwa sababu leo hii Bongani hatembei sana kama tulivyomuona kwenye fight iliyopita.
Naam, na Bongani unayemuona hapa ni bondia ambaye ameanza kwa muda mrefu toka amateur na alishiriki kwenye Olympic mwaka 2004, na licha ya kwamba alipoteza kwenye raundi za mwanzo mwanzo, lakini amejengeka kweli kweli, ni mzoefu kwenye michezo, huku Tony Rashid yeye akiendelea kukomba uzoefu wa kukutana na mabondia ambao ni imara kama hivi na kuandika historia, akimuonesha changamoto pamoja na uzoefu wako ambao nao, lakini hapa tutabadilishana ngumi.
Safi.
Tony Rashid na jab nzuri ambayo ameirusha na kumrushia safi, lakini Bongani anasema situlii, nitarudisha hapa hapa.
Jabu snap, jabu snap nzuri. Safi.
Tony Rashid anaweka gadi ambayo inatakiwa, anapiga.
Awe. Safi.
Round ya tatu imekamilika kwa namna yake.
Safi. Nimeona huyu Tony Rashid ameshaikamata hapa kati ya Bongani Mahlangu, hapa kati yake haitui tena kwenye kidevu au kwenye paji, inatoa kwenye gadi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Tony Rashid ameyafanyia kazi yale makosa ya mwanzo. Kwa hiyo na mimi natafanya vizuri.
Hebu angalia hiyo, ni moja kati ya wakati ambayo ni kama Bongani aliitafuta.
Umeona? Yeah. Ina maana kama angekuwa open ingemletea matatizo, yangejirudia, lakini kwamba ameyafanyia kazi kwamba nilikosea hapa siwezi kurudia tena.
Aidan, kwa kile ambacho naona kwenye sura moja kwa moja ya Tony Rashid, inaonyesha uzito wa ngumi ya Bongani Mahlangu.
Yes. Of course, Mfaume alisema damu kwenye boxing kama jasho huwa ni kawaida, ni kawaida of course kuona damu kama hizo zinatoka, lakini mwisho wa siku so far bado Tony nimevutiwa na utulivu wake kwenye hii fight. Amekuwa mtulivu, amekuwa a move move kwenda mbele ovyo kama ambavyo tuliona kwenye fight iliyopita. Amekuwa na mahesabu makali sana, kitu ambacho pia nilitarajia kwake, ingawa bado hajapata fursa ya kuweza kuland zile power shots zake, lakini naona kadiri ambavyo fight inakwenda mbele basi kuna adjustment atazifanya na pengine kuanza kumkamata Bongani ambaye
Naam. Round ya 4 kati ya 12. Kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba Bongani, kutegemea na umri wake, labda utafikiri kwamba atachoka mapema. Hapana, kwa hisi kwamba anaweza kakata moto au akakata pumzi. Kwa kile ambacho alituonyesha kwenye pambano lililopita, walikionyesha ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na leo pengine labda hiyo nguvu au pumzi inaweza ikapungua kwa sababu anashambulia sana Bongani pia.
Of course leo anacheza na mguu wa mbele sana.
Anajaribu kupeleka pressure kwa Tony, pengine ni kutafuta
Yeah.
Tony Rashid
fursa.
Hey.
anatumia advantage ile ambayo Bongani amekumbatia na akapata upenyo, ye mwenyewe akaachia.
Safi, Safi.
Bongani anachokifanya kwamba kama ukinipiga na mimi natafuta kuscore, tusipishane sana. Ukiangalia hii ndio inaitwa kwamba mnabadilishana, tupa ni tupe. Oh.
Stop! Stop!
Haya, fight nzuri, mchezo mzuri.
Go. Box.
Yes, clean fight. Clean fight kwa mabondia wote wawili. Unaona utulivu na matumizi ya akili imekuwa makubwa sana.
Tony Rashid, oh,
Stop!
Tony Rashid ni kama akuweka hesabu zake vizuri pale, kwa sababu tayari upande wa uso wa Bongani ulikuwa wazi.
Stop! Stop! Stop.
Mfaume.
Mimi nilichokiona kwamba mabondia wote wamejiandaa vizuri. Wamejiandaa vizuri tena wamejiandaa vizuri vya kutosha. Kwa hiyo hapa umakini unahitajika kwa mabondia wote wawili, na pia vile vile nimeangalia kwa asilimia kubwa miguu ya Tony iko vizuri 100% footwork. Kwa jinsi walivyokumbatiana pale wakataka kuanguka, angekuwa boxer ambaye miguu yake iko fiti, angekuwa tayari ameshafanyaje, wameshaangushana, lakini ameweza kumzuia, kaonyesha kwamba stamina ipo kwenye miguu.
Break! Break! Break!
Kwa hiyo ni dalili nzuri.
Pamoja na kile ambacho mimi ninakiona, naona kwamba Bongani Mahlangu amekuwa akitumia energy kubwa kurusha ngumi akiwa anatafuta pengine labda KO au chochote kile au kumtafutia maumivu zaidi kama cut kwa Tony Rashid, lakini utulivu wake Tony Rashid unamsaidia na anahifadhi energy kubwa sana.
Safi, safi. Oops. Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo Bongani amekuwa akirusha.
Break!
Tony pale pale nafasi.
Bongani Mahlangu, huu ni ujanja wake mwingine ambao ameutumia. Utakumbuka hata kwenye fight iliyopita ana uwezo wa kucheza na referee
Yeah, ingawa Tony amekuwa mjanja.
Sasa pale kucheza na referee ile ilikuwa nafasi kwa Tony. Pale pale kampiga na lalamika, refa ikashikatulia, angepiga hata right.
Break! Break! Break!
Na yes.
Sababu yeye pale yeye Tony anakosa, sababu refa hajasogea, hajasema stop. Kamshomeka yule kastuka na mwangalia referee, ile ilikuwa nafasi kwake Tony.
mpaka sasa. Profesa ambaye anataka kuona mwanafunzi wake kafikia wapi, bila shaka anaweza akawa mwalimu naye kwa kiasi, kwa raundi hizi nne, kwa kiasi kikubwa anaweza akawa anaambiwa kwamba kumbe umekuiva.
Break! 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 Break. Please, huh? Time.
Raundi ya nne, raundi ya nne, raundi nne nzito, raundi za kipekee kati ya Bongani Mahlangu ambaye yeye ndio mmiliki mkanda wa Abu, lakini Tony Rashid pia akionyesha makali yake. Ni moja kati ya pambano zito, Aidan Mlemela.
Yeah, pambano ambalo linakwenda kufufua upya career ya Tony Rashid, na unaona leo hii kuna mabadiliko kwenye uchezaji wake. Pambano lililopita muda mwingi Tony alikuwa anapeleka pressure kwa mpinzani wake.
Ukiangalia, hebu angalia kwenye kona, Hassan Mwakinyo anajaribu kumuelekeza baadhi ya vitu.
Yeah, of course kwa experience yake unaona ni mtu ambaye ana kitu cha kuongeza kwenye package ya Tony Rashid, kwa sababu tayari Hassan Mwakinyo ameshapata fursa ya kupigana kwenye occasions kama hizi mara nyingi, so ni fight ambayo ina pressure kubwa sana kwa Tony, bado ni kijana mdogo, so unapokuwa na watu kama wale ambao wana control inakuwa ni faida kubwa sana kwake yeye.
Haya, tuende kwenye round nyingine, round ya tano, round ya tano
Hey, look at me. I said time. Naomba maji myakaushe.
kati ya round zile kuna kwenye ring pale, sema bwana kausha maji ili mabondia wasiteleze.
Kausheni na maji.
Bondia wote wako kwenye neutral side zile, kisubiri Musa akisema kwamba no, kuna kama maji hivi, lakini angalia usoni Tony Rashid kwamba niko tayari.
Mpaka huko. Moja pande.
Bongani Mahlangu na yeye onyesha yuko tayari.
Box.
Haya, raundi ya tano imekwisha kuamriwa na referee kwenye raundi hii ya tano. Nini hasa ambacho kinaenda kutokea? Bado mabondia wote ukiwaangalia footwork yao wako sawa sawa, miili yao imeiva kweli kweli, lakini uwezo ule wa kurusha punch kila mmoja inaonekana zile straight punch zinaenda ingawa hazifiki. Bongani Mahlangu bado nguvu ipo. Vile vile kwa Tony Rashid nguvu pia ipo, na hii
Yeah, safi. Combination nzuri sana.
yes,
Yeah, na Tony sasa hivi anaamua kutumia jab, ana bobbing. Yeah, safi.
mtu akikwepa afu baada ya hapo unatafutwa uko wapi, tuone inakufika au haikufiki. Lakini kwa kiasi kikubwa mabondia wote ni wazuri sana kwenye kuangalia punch inafika wakati gani.
Naona Tony sasa hivi anajaribu kumfukuza kwa jab. Ni nzuri. Jab gadi nzuri, hayupo, safi. Hati nzuri. Anaanza chini body jab.
Tony Rashid, moja kati ya kitu ambacho anaendelea kukisoma pengine na nafasi ambayo akiipata ni pamoja na kucheza na tumbo la Bongani Mahlangu au profesa, au vile vile kwa zile ngumi ambazo amekuwa akizirusha Bongani, amekuwa anakosa balance, pengine anaweza akatumia huo udhaifu kama akikwepa, baada ya hapo akakandamiza pengine na hook jab yoyote ile inaweza ikamsaidia Tony Rashid Aidan Mlimila.
Stop!
Well, lakini ili afanikiwe hilo maana lazima aingie ndani, kwa sababu ukiangalia so far Bongani amefanikiwa kucontrol range, yani kuset range ambayo inamfanya Tony asiwe comfortable sana kwenye kuingia na kuland punches. So mtihani ya kwanza ambayo Tony yuko nayo leo hii ni kuidefend hiyo stiff jab ya Bongani na kuingia ndani.
Counter attack nzuri sana. Safi.
Oh, jab! Yes, jab jab. Tony Rashid.
Safi, yani mfumo wa jabu nzuri sana. Jabu inamstopisha mtu, jabu inamzuia mtu, jabu inampasua mtu.
Tony Rashid.
Jabu nzuri sana.
Tony Rashid kaamua kuscore zaidi.
Ola, safi, hamna kitu.
Yes. Tony Rashid akiendelea kumuonesha profesa, bwana mwanafunzi, uliniambia nipo vipi hapo? Niko sawa sawa?
Safi.
Yes.
Yep.
Tony Rashid anachokifanya ni kuziona ngumi za Bongani Mahlangu na yeye pia anatupa.
Right body.
Break! Break! Break!
Na hicho ni moja kati ya kitu ambacho naona Tony amekiongeza kwenye package yake.
Break!
Upper body mobility, sehemu ya juu ya mwili wake iko mobile, ana slip punches vizuri, ana head movements nzuri sana, lakini pia leo hii umeona amekuwa bora kwenye kumtime na kumcounter mpinzani wake.
Yaani Tony alivyokuwa anatumia jab jab ujue imemchanganya Bongani Mahlangu mpaka ameamua kubadilisha mguu sasa. Anacheza orthodox, ametanguliza wa kushoto sasa. Na hii itakuwa ni nzuri kwa Tony kutumia right straight.
Yes.
Sababu inaelekea mguu wa kushoto hajauzoea vizuri. Kwa hiyo Tony aendelee kupiga jab jab, apige right. Itakuwa nzuri kwake.
Tony Rashid ni kama yes.
Ah, safi.
Round ya tano imekamilika. Round ya tano imekamilika. Round ni shangwe hapa Ubungo Plaza.
Yeah.
Mashabiki wanafurahia, wapenzi wa boxing wanafurahia. Bongani Mahlangu ana hema kweli kweli. Hakika challenge ambayo anaipata si ngeni, kwa sababu hata kwenye pambano lililopita alimuona singe.
Yeah, jab jab jab.
Yes.
Yeah. Jab nzuri.
Yes.
Yes, ni round ambayo sijaona jab ya Bongani ikiwa busy sana, ndio maana unaweza kuona mwishoni mwishoni Tony amefanikiwa kuweza kuingia ndani na kuland some punches kwenye uso. So endapo kama Bongani ataendelea kushusha jab yake itakuwa ni advantage kwa Tony, kwa sababu itakuwa ni rahisi ku close distance kuingia ndani na kupata fursa ya kuweza kuland punches. So imekuwa ni round ambayo Tony amefanikiwa kuland clean power shots tofauti na Bongani kwenye hii round iliyopita.
Yeah. Nafikiri Tony Rashid aendeleze pale alipoishia kwenye round iliyopita. Mfaume Mfaume.
Yeah, jab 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 nzuri. Na imemchanganya mpaka Bongani ameamua kubadilisha mguu.
Bongani
Akipokea tena jabu atarudi tena mguu wa kushoto. Sasa hivi kaingia na mguu wake wa kulia. Akipotea atakuja kushoto, atapotea kabisa.
ndio nakubaliana na Aidan kwamba huyu Bongani Mahlangu ali train kuwa southpaw,
Yani huyu kiasili anaonekana kuwa ni orthodox, ila alitrain akabadilika akawa ni southpaw. Na ndio maana unaweza kuona power punches zake nyingi ni kutokea kwenye mkono wake wa mbele, mkono wa jab, ambao sio kitu cha kawaida kwa mtu wa southpaw.
Break! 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 What? Mimi nimesema break. Kwa nini unapigana? Why?
kitu ambacho amekifanya Tony Rashid kwenye boxing akiruhusiwi, kwa sababu anatakiwa usikie referee kile ambacho anakieleza, na kama ukirudia unaweza kusababisha punguziwe alama.
Come. Come. Nikisema, when I say break, you don't have to fight because I've intervened.
Na anamkumbusha kwamba bwana, nikisema simama au stop, basi inabidi fanye hivyo, lakini Tony anaonyesha uungwana, bwana,
Please, you're professional. Yeah, please. Box!
Mimi
Yes.
sameane.
ukiangalia ni temper tu, muda mwingine temper ya mchezo. Ya inatokea, sio leo tu, ni duniani kote.
Yes.
Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye boxing.
Tony Rashid inaonekana pia kwenye raundi hii ya sita kuna kitu ambacho amekidhamiria.
Break! Break!
Nilihisi pengine labda hapa Bongani anaweza kaanza kucheza ule mchezo wake,
Break!
Na akicheza
No, sidhani kama amescore sana. Kwa hiyo hata kama akianza kutembea bado nafikiri mapema sana. Bado imekuwa ni fight ambayo iko close sana. Hajafanikiwa kuscore points nyingi sana. So
anaitafuta uppercut na kuna ngumi ambayo imemkuta Tony Rashid tayari anamkumbatia na ngumi imemkuta, ambapo anajaribu kutumia uzoefu wake
huyu anakaa. Hey, amekutana na Uksi anakaa. Aya we. Uzoefu wake alikuwa anakaa pale.
Hey, back!
kupunguza kasi.
Nenda Tony, nenda Tony.
Don't push.
Twende box.
Don't push, yeah? Just fine.
Oh.
Box.
Bongani Mahlangu ni moja kati ya silaha zake hizo.
Ambapo amemkumbatia ili kupunguza kasi.
Alikutana na hooks nzuri sana imekaa mara pake, ila akatumia uzoefu kukumbatia. Ya, lakini pia vile vile Tony asichukue nafasi akajisahau. Bado aendelee kuwa na tahadhari. Ubondia muda wote anabadilika. Kama tulivyoona leo alivyobadilika, anakuja na mfumo mwingine kabisa. Kwa hiyo Tony Rashid aendelee kuwa na tahadhari mpaka pale atakapoona mpinzani wake kapotea akahesabiwa mpaka tena.
Nusu ya round ya sita hii kati ya zile 12. Bongani Mahlangu dhidi ya Tony Rashid mpaka sasa. Kiangalia kama pambano ni zuri, pambano ambalo limebalance, pambano ambalo lina hadhi ya kisasa, lina hadhi ya wewe Mtanzania kuishuhudia na watu wote duniani wapenzi wa masumbwi. Bongani Mahlangu anatupa panchi mfululizo na kumwangalia Tony Rashid, je, atarejesha ama la? Na Tony hatakiwi kumwachia arushe zaidi Bongani hizo punch.
Lakini zile punch zote zimetoa kwenye guard, sio point. Ya, guard yake nzuri hiyo.
Oh! Hook moja ambayo imemfika Bongani Mahlangu, ni usugu wake tu ule, lakini ilikuwa ni moja kati ya hook punch na yeye mwenyewe anakubali.
Yeah.
Safi sana.
Safi. Ya.
Aidan
Yes, what a fight. What a fight, na unaona kadiri ambavyo round zinakwenda mbele. Hii ilikuwa ni left hook kwenye taya, ilikuwa kwenye tempo, lakini
Ilikuwa hooks moja kali sana.
hii hapa, na baada ya hapo hiyo hapo hook.
yes, ilikuwa ni left hook kwenye
Ash.
Yes.
taya na boxing IQ kubwa ya Bongani ikamfanya afanye kile kitu, kumkumbatia na kupata muda wa kurecover, na tuone kama amekosa room ya kwenda kufanya finishing. So IQ ya Bongani kwa mara nyingine inazidi kumuokoa kwenye fight.
Na kitu ambacho mpaka sasa unakisoma ni kwamba amegundua kabisa Tony Rashid ana ngumi nzito. Angalia ngumi ambayo imemfika, imemtikisa, na kile inayomkuta hata kwenye
Yes. Yeah.
Ya,
tumbo inamdhoofisha. Kwa ampi nafasi.
na kama Bongani Mahlangu asingetumia tekniki ya kumkumbatia, sasa hivi tungekuwa tayari tunashangilia tena.
Mfalme
Lakini ubondia ni mzoefu, kwa hiyo ni mchezo mzuri ya.
Bongani Mahlangu, moja kati ya bondia ambaye pengine kama historia inaweza ikaandikwa leo, kama ikitokea labda kapigwa kwa KO, lakini hajawahi, hana historia hiyo.
Kabisa.
Raundi ya saba, raundi ya saba, tuoneshane kazi. Tony Rashid dhidi ya Bongani Mahlangu, Super Bantam, kiwa kama ilivyo kawaida yake Bongani Mahlangu ni mtu ambaye anaweza sana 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 kufanya ile counter attacking, lakini pia kufanya follow up ya ngumi zake akijaribu kuzirusha mfululizo. Lakini Tony Rashid vile ambavyo ametrain, kwanza moja uvumilivu wa ngumi, lakini vile vile kile ambacho anakihitaji na kile ambacho amekiahidi ndio kinamfanya aendelee kuwa smart.
Tony ana gadi nzuri sana, ana gadi nzuri sana ambayo inaotia matumaini na anapuliza kushtukiza safi sana.
Uppercut moja ambayo imepita Bongani na kufanya nini?
Ya.
Yes, na Tony asikubali kuwekwa kwenye kona ama kwenye kamba. Ukiangalia Bongani sasa hivi anampeleka Tony kwenye kamba ama kwenye kona, kwa sababu ndo nyakati ambazo amekuwa bora sana kuanza kuland hizo combinations zake. So jaribu kutoka, asikubali kukaa kwenye kona kwa sababu hiyo inampa fursa Bongani kuweza kuland punches zake. Pivot atoke, pivot atoke ampeleke katikati mwa ulingo. Asikubali kuwekwa kwenye kona.
Yes, Tony Rashid, Bongani anaonesha tu ile mouth guard yake kwa kutafsiri ya kwamba Rasta siku zote ni mtu wa kutabasamu, labda inaweza ikawa ni ishara ya amani, lakini hizi ni ngumi, hivyo lazima tupambane, lazima tupigane, lazima tuoneshane nani hasa ambaye anatetea bendera ya taifa yake.
Safi.
Huu ni utaifa kwanza, ingawa sisi ni marafiki.
Kabisa. Kabisa.
Tony Rashid, Bongani Mahlangu kabadilika kabisa, piga jab jab na combination nyingi, lakini Tony gadi yake imekuwa nzuri, na nafikiri pia Tony Rashid hakubali kumwachia tu Bongani kwamba apige afu atulie, anamtafuta.
Safi. Ya. Dabu ambakati nzuri.
Yes.
Na Tony ni mjanja. Kwenye huu muda ambao anakuwa amefanya clinching, anajaribu kupiga tumbo la Bongani kujaribu kulizoofisha. Nimependa hicho kitu. Yes, nimependa.
Na ukiangalia sihisi kama tumbo la Bongani ni zuri, kwa sababu kila ngumi ambayo Tony Rashid inamkuta Bongani kwenye maeneo ya tumbo
No.
Yani kwenye boxing iko hivi, bondia hata kama tumbo lake sio zuri, lakini kitendo cha wewe kwenda kulitafuta tumbo ina maana uko juu unakuwa open.
inamdhoofisha.
Sasa kama unakutana na bondia mwenye madhara, unakuwa huwezi kuliingia tumbo mara kwa mara kwa sababu lazima utakuwa open. Kwa hiyo Tony Rashid yuko sahihi.
Kama atagusa tumbo kidogo, kwa kuwa anajua bondia ni bondia ambaye mwenye madhara.
Jab.
Kwa hiyo Tony ana umakini wa hali ya juu na aendelee kwa hivi mpaka pale ambapo yeye atakapona hapa tayari nimepata nafasi ya kumaliza.
Yes, Tony Rashid naye.
Stop! Stop!
Haya, pambano limesimamishwa kwa sababu ya gloves ya Bongani Mahlangu.
Stop!
Ilikuwa haijakaa sawa sawa na sasa iko sawa sawa, narejea
Box! Time!
And round number
Time!
round.
7.
Haya, wanaongea nini? Kama wanabadilishana maneno vile. Vipi wewe bwana? Eh? Haya, angalia namna mambo yalivyokuwa. Ile gari ambayo tulikuwa tunaizungumzia Tony Rashid ndio hii, na ametumia advantage kubwa sana pale ambapo Bongani Mahlangu akijaribu kumkumbatia, anajaribu kucheza na tumbo lake.
Yeah.
Yeah.
Yani ile style ni ya Mike Tyson, anakupiga tumbo, anakupiga juu. Kwa hiyo kama inakupiga vizuri unaenda moja kwa moja down. Mchezo mzuri sana.
Aidan, kwa upande wako nini ambacho unaweza kukieleza?
Well, of course imekuwa round nyingine ambayo Tony amejaribu kufanya kitu, ingawa changamoto kubwa ambayo nimeiona ni namna ambavyo alikuwa anakubali kupeleka kwenye kamba ama kwenye kona, kwa sababu ukiangalia nyakati bora kwa Bongani kwenye hii round zilikuwa ni ule muda ambao alikuwa anafanikiwa kumtegea mtego Tony kwenye kona ama kwenye kamba, lakini still guard ya Tony leo hii imekuwa tight sana, ndio maana unaweza kuona mbali na kukubali huo mtego, lakini bado Bongani hakuwa bora sana kwenye kupenyeza ngumi kwenye target.
Kuna kitu nimekiona pale Hassan Mwakinyo kwenye kona ya Tony Rashid, ni kama anamwambia aweke tight ile
So yeah. Tight guard, tight guard.
guard kwa ajili ya kuzuia pengine hizo hapa kati ambazo anazitafuta Bongani Mahlangu.
Naam.
Lakini yote ya yote ni moja kati ya pambano ambalo ni zito, round ya 8 hii. Body movement zipo. Ukiangalia mabondia yote, ukiangalia miili yao iko sawa sawa. Bongani Mahlangu nimekuambia ni miongoni mwa mabondia ambao wanatajwa kuwa bora kule Afrika Kusini, ukitaja mabondia bora 20 kwenye idadi hiyo, na yeye anakuwepo miongoni mwa mabondia bora kabisa.
Break!
Na
Na ana experience kubwa sana kwa sababu Bongani ameanza kucheza boxing mwaka 86 ama chama 86, so ameanza kucheza professional mwaka 2006, so ni bondia ambaye amekuwa sehemu ya boxing kwa muda mrefu sana, ana maarifa mengi ambayo ameyapata kwa experience yake. So Tony anacheza dhidi ya bondia ambaye ana boxing IQ kubwa, lakini pia ana experience kubwa sana. So
Break! Break!
jab ya Tony Goma na Bongani amekuwa ni mzuri sana kwenye kurudi stance za nyuma, lakini vile vile kwenda mbele.
Box!
Ukiangalia namna ambavyo Tony Rashid
Break! Break!
anaendelea kutumia ile nafasi ya Bongani akimkumbatia, lakini Bongani pia yuko haraka sana pale ambapo dakika za mwanzoni pambano linaporuhusiwa ndio hapo ambapo wanakuwa active zaidi kwa kurusha
Yeah.
yes.
punch nyingi. Baada ya hapo ana gain, anaendelea kuangalia namna gani hasa wa kurusha ngumi ambazo pengine zitakuwa na athari kwa Tony. Na moja kati ya maeneo ambayo ametarget ni usoni. Unamwangalia hapo Bongani, kitu ambacho anakifanya yeye ametarget ni eneo la uso kwa kiasi kikubwa wa Tony Rashid.
Break!
Yes, nafikiri inawezekana ile knockout ya last time pengine inamfanya aamini labda uwezo wa Tony ku absorb punches kwenye maeneo hatari za kidevu ama taya ni mdogo, ndio maana leo hii achezi sana na tumbo la Tony.
Break! Break! Break!
Muda mwingi anatafuta kidevu ama taya ama temple na pengine kuweza kupata nafasi ya kumpa concussion Tony ambaye so far defense yake haijawa mbaya sana.
Tony Rashid ameachia gari yake, anataka kurudisha ngumi, lakini imekuwa nzuri kwa sababu amemtoa kwenye kona kule na kurudi eneo ambalo ni sahihi, ambayo itampa nafasi ya kurudi nyuma kama anataka kukwepa jab au kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kujipanga kama hicho ambacho anakifanya hivi sasa akitembea.
Yes, na ukiangalia Gilbert leo hii Bongani anacheza kwenye style ya Tony.
Yep.
Tony anapenda kupigana kwenye close range, tubadilishane punches, kitu ambacho unaona Bongani anakifanya. Achezi mbali sana. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni faida kwa Tony kwa sababu mpinzani wake ameingia kwenye style ambayo always huwa anapenda kucheza.
Time!
Round ya 8, ngoma ngumu, ngoma nzito, ikiwa ni siku nzito ya kisasi. Ni moja kati ya pambano zuri kupata kulishuhudia katika ardhi ya Tanzania. Mfaume Mfaume.
Na kingine nilichokiona kwa Tony, akili yake yote ipo hapa. Najua Tanzania nzima inanifuatilia, nimeona na step back nzuri, anarudi hatua moja nyuma, hatua moja nyuma, anakwenda, anashambulia, ana bobbing. Kwa hiyo na hata hivyo Bongani Mahlangu anaona kuna kitu tofauti leo, mbona Tony anatembea.
Naam.
Kama mwalimu hapo alipo profesa anasaisha mtihani wake, pengine ile kalamu ya wino mwekundu kulikuwa kuna tiki nyingi sana kwa upande wa Tony Rashid kwamba kile ambacho nilimueleza itakuwa amekifanyia kazi.
Yeah, so far homework ambayo Tony aliachiwa na Bongani ameonekana kuifanya kadiri ambavyo profesa alikuwa ameacha kazi yake.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Nimeona kuna adjustment kubwa sana kwa Tony hapa, body mobility. Last time Tony hakuwa mobile sana sehemu ya juu ya mwili, lakini leo hii unaona
Round number
Seconds out.
ana bob, ana slip punches, so kuna kitu ambacho ameongeza Tony kwenye package yake.
Yes, na kama ulivyoona kwa kiasi kikubwa Bongani Mahlangu amebadili mchezo wake tofauti na ule wa kwanza, lakini pia
Box.
Wow.
Tony haijamtoa kabisa mchezoni, bado yupo anaangalia namna gani hasa au kutengeneza ile concentration ya kile ambacho toka akiwa gym akifanyiwa au akifanya training na walimu wake, na anaendelea kukifanya hapa. Na kama nilivyokuambia, angalia hiyo gadi yake ambayo ameiweka Tony. Tony Rashid, Tony Rashid,
Hey! Safi.
Break.
Tony Rashid, Tony Rashid,
Break. Break. Break.
Tony
I say break.
clean punch.
ana utulivu wa hali ya juu, ana gadi nzuri, anapiga target.
Break. Go.
Yeah.
Tony Rashid kwenye round ya 9 mwanzoni tu hapa. Kamuonesha mwalimu kwamba weka tiki nyingine hapo. Ticha, weka tiki nyingine kama ulikuwa unahitaji kunipima au yale maelezo, je, yamefikia kwa kiasi gani? Tony Rashid gadi yake iko sawa sawa, mikono haishuki, anampa wakati mgumu sana Bongani Mahlangu, na kitu ambacho anakitafuta Bongani ni zile ngumi mfululizo ambazo anajua kabisa zina madhara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ana ngumi nzito, kama zikimfika Tony zinaweza kumdhoofisha. Tony Rashid anaendelea kutumia, takupiga hapa kati. Yes, Bongani Mahlangu ameanza kutumia ile okay.
Break.
Mwamuzi anasema haya, chaneni jamani, tupigane.
Break. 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 Hey. No hold here, please.
Haya, sawa, subiri kwanza tupambane.
Box.
Bongani anajaribu kufanya kitu gani hapa? Kalitafuta tumbo la Tony Rashid, lakini nafikiri amekutana na tumbo gumu.
Ngumi, yeah.
Yeah, tumbo la Tony leo hii ameliandaa kuweza kuabsorb punches, na ndio maana unaona body punches nyingi za Bongani hazionekani kumsumbua sana.
Yes, hakika moja kati ya mchezo mzuri sana. Profesa hawezi kukimbia tena kwa sababu akiangalia mpaka sasa ni kama 50-50, mambo ni bado ni mazito. Tony ametulia, anamfuata Bongani. Bongani anajaribu, ona kama anajaribu kutetema hivi, lakini Tony anamwambia sasa twende basi tucheze mchezo wako leo. Saizi leo nimekopi kwa kiasi chake ule mchezo wako, uliniambia kwamba sitakiwi kutunza hasira, kweli sijazitunza. Sasa tupambane.
Yes, na unajua leo hii
Yeah.
Yes,
Safi, right nzuri.
Tony Rashid anatengeneza mazingira ya kumfanya Bongani amfuate yeye, hataki kumfuata yeye kwa sababu amejua mpinzani wake ni counter puncher mzuri. Kwa hiyo leo hii anamtegea mtego Bongani aje asogee mbele ili aweze kumcounter kwa counter punches.
Tony Rashid. Yes, napenda kile ambacho anakifanya, navutiwa na kile ambacho anakifanya Tony Rashid, utulivu wake.
Yeah, safi. Jabu nzuri, jabu snap nzuri.
Yes,
Yeah.
yes, Tony Rashid.
Round number 9.
Hey!
Yes, profesa anasema sasa nimekupa tiki nyingine, umeonyesha kiwango cha kutosha.
And this is the 12 rounds about with the title on the line, which is the
Moja kati ya usiku mzito, kisasi kinaonekana, lakini hiki ni kisasi
Sana.
in the red corner is the Tanzanian Tony Rashid,
ambacho kinavutia kwa namna yake. Aidan,
Yes, nimeona adjustment nyingi sana kwenye package ya Tony.
wearing
Unajua kwenye fight iliyopita muda mwingi Tony alikuwa anamfukuza mpinzani wake, lakini leo hii anamwacha Bongani ndo amfuate yeye kwa sababu amejua mpinzani wangu ni counter puncher mzuri, kwa anamtegea mtego anifuate yeye ili niwe rahisi kuweza kumpata kirahisi.
Bongani Mahlangu. On the
So naona kuna mabadiliko na kuna improvement kubwa kwenye namna ambavyo Tony anacheza ukifanya comparison na fight iliyopita.
live from Azam TV, 7, and our MC for that is none other than Amuma Boxing Academy and Promotions.
So far naona kuna maendeleo mazuri sana kwenye homework ambayo Bongani alimwachia mwanafunzi wake Tony Rashid.
We do also thank Candice Hotel
Yeah.
naona kona ya Bongani Mahlangu maelezo pia yameongezeka.
for the hospitality. Seconds out of the ring.
Na mimi naomba niseme ya moyoni, manake nikisema mpaka raundi ziishe au mshindi atakapopatikana au Tony Rashid ameshinda kwa KO, nitakuwa ujue pambano lililopita Huyu Bongani Mahlangu akufanya mazoezi ya kutosha.
Out of the ring. Round number
Yeah, ni kweli.
Ya akutreni kabisa, naona tuseme ni alipata nafasi na akaitumia, alibahatisha, lakini hii Bongani ameitrain kweli kwa sababu anakutana na panchi, lakini amekuwa na uvumilivu, inaonyesha ni jinsi gani amepata maandalizi ya kutosha.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo bado Tony anatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu muda wote mpaka pale atakapomaliza raundi au refa atakaposema hapo tayari umemaliza.
Round. Unaonaje pale direct boxer kama Tony Rashid akiamua kumwangalia mpinzani wake, amfuati kama ilivyokuwa kwenye mara ya mwisho walipokutana leo hii?
Naam. Yes, na unajua kwenye principles za namna ya kupigana dhidi ya outboxer, unasema umfanye outboxer akufuate yeye, kwa sababu akiwa anakufuata yeye ni fursa nzuri ya wewe kuweza kumwataki rahisi.
Yes. Jab.
Ndicho ambacho Tony anafanya, anamtegea mtego Bongani asogea yeye, akisogea anamcounter vizuri. So nimependa sana adjustment ya Tony kwenye game yake leo hii.
Tony Rashid bila makando kando, kile ambacho anakionyesha bila shaka ni furaha kwa Watanzania wengi. Ilikuwa ni moja kati ya hook punch nzito sana kwa Bongani, na naweza nikasema hizi ndio miongoni mwa dakika ambazo ni miongoni mwa muda au raundi ambazo pia Bongani anaweza kawa mkatili sana kwa kutaka kuonesha umwamba wake.
Tadi
Yes, na of course, na unajua ukiangalia kwenye hii round,
Oh, kitu anachokifanya Hassan Mwakinyo akitoa kwenye kona Gift Macha, Rashid Hamis pia
Hakuna nani nyingine hapa.
yes, kwenye hii round kuna
ona wapo hapo.
Tony, kaza buti.
dalili za frustration kwa upande wa Bongani, kwa sababu ukiangalia amekuwa akitupa ngumi ovyo ovyo, yani huoni mahesabu kwenye utupaji wake wa ngumi. So ni faida nzuri kwa upande wa Tony kwamba tayari mpinzani wake anaanza kutoka kwenye mchezo wake na kuanza kurusha ngumi nyingi ambazo nyingi hazionekani kuwa accurate enough kuweza kuwa landed kwenye target.
Yes. Haya, Ticha kama kawaida yake ameondoka kwenye mwili wa Tony alipojaribu kumkumbatia, na pengine ni moja kati ya mbinu ambayo ameelekezwa Tony Rashid akijaribu kumkwepa, head movement nzuri na moja kwa moja Tony
Break! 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 Break!
Rashid
Break! Break! Tony.
amehitaji kupumzika.
ujue kuna ngumi pale Tony amekutana nayo.
Ni nini
Kuna ngumi Tony amekutana nayo, lakini ametumia tekniki nzuri.
Stop.
Ametumia tekniki nzuri sana ya kumkumbatia.
tekniki ambayo ameitumia?
Nzuri.
Nimependa akili yake.
Kuna mistake ameifanya Tony, amekutana na punch kali lakini ametumia mistake, ametumia
Osha hiyo.
Alafu
uzoefu kama uliotumia mwanzo wewe Bongani Mahlangu.
na baada ya hapo akaitema mouth guard yake kwa makusudi ili apate muda wa kupumzika.
Hey.
Nimependa akili ya Tony. Nimependa akili ya Tony.
Haya,
Alikuwa kwenye majaribu, akamkumbatia, akaona itoshi, akaitema kwa makusudi mouth guard yake ili apate muda wa kupumzika.
Eh.
Akili kubwa sana ya ngumi.
Wasione watu mnaongea.
Moja kati ya ujanja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pumzi haikati, kwa sababu kama ngumi imefika wakati mwingine unataka kumpa nafasi. Bongani Mahlangu ni kama kazaliwa upya hivi, ni kama ana Time.
And round number 10.
Yes, Bongani.
Remember that this is a 12-round bout.
Haya, raundi imekamilika,
We do have the title on the line.
raundi imekamilika kwa kiasi kikubwa.
This is the African Boxing Union Super Bantam title.
Bongani Mahlangu kamuonyesha kwamba au kampa kitu Tony Rashid kumwambia kwamba unatakiwa kuwa makini zaidi kwenye mchezo wako Mfaume Mfaume.
And in the red corner, we do have Tony Rashid from Tanzania. And in the blue corner, we do have Bongani Mahlangu, all the way from South Africa.
Mimi kwanza nimpongeze Tony Rashid, amekutana na ambakati kama mbili, alafu zote zina madhara, lakini ametumia uzoefu ya
This is brought to you live
Ile ngumi ya kidevu, punch ya kidevu iliyomkuta,
Ilikuwa ni uppercut.
mbaya sana.
Yes, ilikuwa ni uppercut na ndio ilimlewesha.
And we do thank Boxing Academy for promoting this bout, and Kenny's Hotel for their hospitality.
Akatumia ujanja kumkumbatia. Baada ya hapo akaitema mouth guard yake kwa makusudi ili apate muda wa kurecover. So akili kubwa sana ya Tony.
Yaani ile tekniki kumkumbatia amefanya maana sana, ametumia akili, lakini
Nimependa. Yes, nimependa.
kwa sababu bila hivyo pengine ndo
angeruhusu ingekuwa hii.
Yeah.
angetumia advantage hivi
Yes.
Ya.
ambayo Bongani Mahlangu unajua ni mzuri kwenye kufuatilia tukio alilolianzisha mapema.
Second. Second.
Raundi ya 11, raundi ya 11, raundi ya 11 kati ya 12 kati ya Tony Rashid na Bongani Mahlangu.
Tony
Bongani anaonekana na hamu kwelikweli, na hizi dakika za kwanza baada ya kuruhusiwa huwa anakuwa moto wa kurusha makonde mfululizo au kupeleka punch nyingi, lakini Tony Rashid kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuendelea pengine kama ana uhakika wa kutunza alama zake. Kitu ambacho anakifanya Bongani ni nini hataki au
Hataki kukumbatiwa, hataki kukumbatiwa, na kukumbatiwa kwenye boxing ni swala la kawaida.
haya. Tony Rashid anatakiwa awe makini kweli kweli, hatakiwi
Tony sioni ile gadi yake ya mwanzo, gadi juu sioni Tony, naona hiyo ndo gadi yako nzuri. Ukicheza hivyo hawezi kufanya kitu.
Tony inabidi atembee pia, aangalie namna gani hasa ya kutembea na kutomruhusu Bongani aendelee kuona kwamba amedominate hii game.
Ya, jabu nzuri.
Yes, aanze kutoka, asiruhusu kuwekwa kwenye kamba ama kwenye kona, kwa sababu inampa faida ya Bongani kuweza kuland punches. So atembee, atoke kwenye kona, atoke kwenye kamba.
Kwa kelele hizi watu wanahitaji Tony afanye kitu cha ziada, asimwachie tu Bongani.
Lakini lazima awe makini kwa sababu anapigana na bondia ambaye ana count, I mean, ni counter puncher mzuri sana. Kwa hiyo lazima awe makini kwenye uchezaji
Oi, nice jab, nice jab,
Ya.
wake.
jab jab.
Triple jabu nzuri sana. Ya.
Nice jab kwa upande wa Tony, na amekuwa mzuri pia kwenye kuhakikisha kwamba anatunza au aruhusu mashambulizi zaidi. Ni moja kati ya tekniki ambayo wanaitumia mabondia. Kama hivyo tumeelezwa, kukumbatia ni moja kati ya mchezo wa boxing na unaruhusiwa. Kwa kama iko hivyo basi moja kati ya mchezo ambao unahitajika. Gloves zenyewe zinasema kwamba kazi inafanyika kweli kweli. Ukiangalia kwenye kona ya Bongani anamwambia bwana ni kama anamuelekeza piga hook moja au uppercut.
Uppercut, piga uppercut au shovel hook ama ni Mexican uppercut, yani ni ile uppercut ambayo unapiga kwenye ni hook ambayo unapiga kwenye tumbo. Mexican hook wanaita ama shovel hook.
Hiyo ni moja kati ya punch ambayo inatoka na ujazo au na uzito ambao ikikufikia.
Yes, lakini target mara nyingi inakuwa ni tumbo. Huwa ni tumbo, shovel hook, yani ni hook lakini kama uppercut, Mexican uppercut wanasema.
Ujue nilichokiona huyu boxer Bongani Mahlangu ni bondia mmoja mzoefu, anataka kutumia hizi raundi mbili zilizobaki.
Yes, Tony Rashid amekutana nayo yule Bongani Mahlangu.
Ya. Mtu anapokuja kupiga ndipo anapopigwa. Ya.
Alikuja mkuku mkuku akaambiwa ishia hapo hapo na hii hapa, na bila shaka yoyote ana jambo la kueleza. Tony Rashid anaendelea kuscore.
Ya. Safi.
Watu ndani ni shangwe, wanaona kama Tony Rashid hii mbona ni ya kwako, lakini Bongani Mahlangu si bondia wa namna hiyo, akiamua kuwakumbusha kwamba kwenye raundi ya 12 ndiyo mara ya mwisho ambayo iliamua. Raundi ya 11 imekamilika. Mchezo mzuri kwa raundi zote, hakuna kufumba jicho.
Yeah, championship round ya mwisho ambayo inakwenda kutamatisha hii event, lakini nimependa namna ambavyo Tony amekuwa mtulivu sana kwenye hii fight. Kuna baadhi ya nyakati amekuwa akiingia kwenye majaribu, lakini bado unaona mental toughness yake imekuwa kubwa sana kutoka mchezoni.
Safi.
So nimependa namna ambavyo Tony leo ameongeza kitu kikubwa sana kwenye game yake, especially kichwani. Amekuwa na matumizi makubwa sana ya akili, amekuwa kuna muda anapigwa ngumi inaingia, lakini haumuone kutoka mchezoni. Amekuwa na matumizi makubwa sana ya akili. So fight nzuri so far.
Raundi inayoenda ni raundi ambayo Tony Rashid ndio ile ambayo alitoa machozi, hivyo ufikirii kama au ni raundi ambayo ana kumbukumbu nayo mbaya, hivyo anahitaji umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba afanye makosa ambayo pengine aliyafanya mchezo uliopita na kusababisha Bongani Mahlangu kuondoka na mkanda, na leo hii anauhitaji tena Tony Rashid.
Ya. Kabisa. Ya, kwa raundi hii Bongani Mahlangu hawezi kufanya tena finishing, sababu unapokwenda nje lazima uforce umpige mtu KO. Kwa hiyo huyu alichokifanya raundi za mwanzoni ya kwanza, pili mpaka raundi ya 9 alikuwa anasikilizia, lakini Tony alikuwa anazidi kufanya kuscore. Kwa hiyo huyu kashona kabisa, hapa mimi napoteza kwa point. Kwa hiyo cha kufanya mimi ni force nipate KO. Ndio maana kuta raundi ya 10 na 11 amechangamka. Kwa hiyo ya 12 Tony hawezi kukubali, lazima atatembea, atakuwa na gari, hatataka kubishana naye. Ndio mfumo utakaokuwa hapa.
Dakika tatu za dakika hizi ambazo za kuamua, je, ni Bongani Mahlangu kutetea ama ni Tony Rashid? Watu wakiita Tony Tony wakiwa na imani kubwa sana kwake, huku Bongani akimwangalia kwa umakini sana.
Yeah. Hizi ndo ngumi Tony, kushoto kulia, sababu usha score muda wote raundi ya mwisho.
Combination bwana Aida, naona combination za Bongani zimekuwa zina nguvu sana, ni kama anamtafuta hivi.
Yes, ana combination nzuri, lakini bahati mbaya nyingi zimekuwa landed kwenye guard, yani hazitui kwenye target ambayo ni kichwa, kwa sababu guard ya Tony leo hii imekuwa bora sana, iko tight, imekuwa ngumi nyingi anaziblock.
na hivyo kumfanya Bongani ashindwe kuland punches zake kwenye target.
Watu Tony umndani ni watu Tony, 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 Tony. Je, ataweza kumudu na kuwapa furaha na imani kubwa alionayo kwa Watanzania? Profesa ambapo hii leo pengine anapewa mtihani yeye kwa kile ambacho alikifundisha. Alitoa desa na desa limekaa kweli kweli, licha ya kwamba amebadili mchezo wake kucheza, lakini leo mambo yamekuwa tofauti.
Yeah, safi. Kushoto kulia, kushoto kulia.
Mchezo mzuri, Tony akiwa ameweka tu gadi yake ya kutosha kabisa, anamsubiri aje, njoo, anamuita, twende, mimi nakubali, niko hapa, nimeichezea hiyo, twende, mimi nimefanya mazoezi, twende, nakuhitaji, njoo Tony Rashid.
Safi, gadi nzuri, hamna kitu. Gadi nzuri, tahadhari ya. Anamuita, ya, hizo ndo ngumi safi sana Tony. Mwite tena. Safi sana. Sekunde sasa kwenda. Njoo, safi. Safi sana, burudani nzuri.
Ni aida nini namna nyingine pia ya kuweza kutunza muda wako au kutunza pointi zako.
Of course, so far naona tayari ana uhakika pengine atakuwa yuko mbele kwa points, kwa hiyo hakuna haja ya kutengeneza mazingira ya kubadilishana ngumi. Anachokifanya ni kutembea, ku close guard yake na kumfanya Bongani apate akose fursa ya kuweza kuland
Sasa tunahesabu sekunde, tunahesabu sekunde sasa.
Haya, Bongani
punches.
Hamna kitu.
Mahlangu anachojaribu kukifanya ni kujaribu kupitisha ngumi kwenye gadi ile ambayo ameweka Tony Rashid.
Safi.
Yes, hapa kati moja ambayo Tony Rashid ameipiga na Bongani Mahlangu, mkono huo mmoja unamaanisha nini? Ananyosha juu, lakini bila shaka yoyote mwalimu au profesa kile ambacho alikuwa anahitaji kukifundisha au kile ambacho alikuwa anahitaji kukifundisha.
Safi.
Yes, Tony Rashid.
Safi sana Tony. Yeah.
Wow! Round zote 12. Profesa anamwambia leo darasa limekolea. Lile darasa ambalo nilikupa umelionesha, lile darasa ambalo nilikwambia mara ya mwisho umenionyesha leo. Hakika wewe ni mwanafunzi bora.
Safi.
Sasa wewe nakuvisha cheo hapa, wewe si mwanafunzi tena, wewe si mwanafunzi tena, na nakuvusha, unakuwa ni dean of student wa kuangalia pia wale wengine.
Kabisa.
Mimi nitabaki kwa profesa kwa sababu ya uzoefu wangu.
Yes, na hii ndo maana ya rematch. Unajua unapopewa rematch tunatarajia kuona mabadiliko kutoka kwenye kile ambacho ulikifanya mara ya mwisho. Ukiangalia leo hii kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye style ya uchezaji ya Tony.
Kazi nzuri.
Kwa muda mwingi alikuwa ampelekei pressure mpinzani wake, akawa anamwacha anamtengenezea mazingira yeye kumfuata, kitu ambacho kwangu mimi naona kimeweka out kwa upande wa Tony. So nimependa adjustments ambazo Tony amezifanya kwenye game yake na nimeona kuna utofauti Tony ambaye nilimuona kwenye fight iliyopita na Tony ambaye nimemshuhudia muda huu hapa Ubungo Plaza dhidi ya Profesa, na kwa kiasi kikubwa ile assignment ambayo alipewa na Profesa ameifanyia kazi na anaona kuna tikitiki nyingi sana leo hii.
Ukisikia mwanafunzi alikaa kama ambavyo Tony Rashid alikuwa anaeleza kwamba
Mimi kwanza umeona alichokifanya pale kwanza ameweka gari njoo, ukishakuwa na tahadhari ujue watu wanasema oh paka ana roho saba akaenda kuiba si paka anapoenda kuiba na kwa kashajeka tayari kwa mawili nikikamatwa hapa nitapigwa.
anamwambia njoo twende tucheze ngumi. Nafikiri
Yes.
Kwa hiyo ukijeka tena unaona shida.
anamwambia kwamba Profesa Bongani, teacher, nimekuelewa, lakini moja kati ya kitu ambacho leo unapaswa ukifahamu ambacho siku ile ukionyesha ni
Yeah.
Yeah.
pamoja na gadi yangu. Sasa leo hebu njoo wewe uone gadi inavyowekwa.
Naam.
Yeah, na ukishajiweka tayari hakuna madhara, hakuna madhara.
Amemuonesha.
Yaani kama mtu anaposema naenda sehemu fulani, ikitokea imetokea, mwili
Watu ni Tony
Ya, ni kweli.
wako unakuwa umejiandaa.
Tony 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 Rashid aka 47, kijana wa Kitanzania kutoka Green City pale Mbeya, na akiwa hapa Dar es Salaam kutoka Mbezi, bila shaka wanafurahi kutoka Moma, ambaye zake kijifunzia hapo na mwalimu wake pia kasema bwana, lazima turudishe huu mkanda, lakini judges wenyewe wataeleza nini hasa?
Na ni kazi kwa majaji sasa.
Ni suala la kusubiri na kuona je, zile score za wa majudges zimeamua nini hasa. Lakini Aidan, hakika kisasi kimeonekana, kisasi kimeonekana, kisasi cha heshima.
Of course ni kisasi ambacho pia kiliambatana na mabadiliko ya uchezaji wa Tony. Leo hii alikuwa amtafuti sana mpinzani wake.
Namuona Ashimu Ibwe under 17 anafurahi sana, anasherehekea vizuri, kazi nzuri.
Alikuwa anamwacha anamtegea mitego Bongani aje, na kwangu mimi amefanikiwa.
Kocha Ngemba namuona kutoka Narcos team.
Ukiangalia leo hii gadi ya Tony ilikuwa tight sana.
Ya, inapendeza sana.
Bongani amerusha ngumi nyingi sana.
Naona mpaka huku pia bwana, mpaka huku mambo haya
Yes.
Hapo
Mayele style bwana, sio mchezo.
kama namuona vile Haji Manara.
Yes, Aidan ulikuwa unazungumzia.
Yes, nilikuwa promoter naam.
Namuona pre big promoter Tyson. Ya, inapendeza watu wakae mkao wa kula mwezi wa 5.
Yes.
None other than Vitasa Fight Night.
Night of Revenge, Usiku wa Kisasi. This was the African Boxing Union Super Bantam title, and the rounds were 12. And with me, I do have the results from the judges. Hear me out. Judge number one, Judge Chaurembo Palasa scored 118 to 110. Judge number two, Judge Irene Sema Mkula scored 116 to 112. Judge number three, Judge Ishmael Koali scored 102 to 117. And that means the winner is the new title African Boxing Super Bantam title, Tony Rashid.
It is what it is. Let me hear Tony Rashid, the new African Boxing Union champion representing Tanzania. Tony Rashid anakwenda kuvalishwa mkanda na naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Wizara ya Michezo, ambaye ni mwakilishi wa serikali kwenye ukumbi huu usiku huu. Let me hear one time for Tony Rashid. And there we have it from the AK-47.